Hatujapenda na tulimwambia Gatuso asiendelee kwa sababu pale Baraka kuna wenye nao pale na kuna wasanii ambao wanamiliki Baraka. Kwa inabidi atengeneze contact fulani ili atakaporudi tena apokelewe kwa heshima, sio kwa njia kama hii, kwa sababu sisi kitu ambacho tulikuwa tunakitaka tufanye na Gatuso season 2 Maala, afu tuzidi kuonekana kuwa wakubwa tu. Tumefanya na msanii ambayo ana jina kambini, ana jina Tanzania. Kwa kitu kama hicho ndio tulikuwa tunakitaka sisi, lakini kakosea sasa, yeye amekosea kabisa ya. Unajua, unaweza ukaomba sapoti, sio utumie sapoti kupitia jina kwa mtu mwingine. Amna, wewe omba tu sapoti, e bana, nimeibiwa, naomba sapoti, mnichangie hata 5,000 5,000, kwa hiyo unasikilizwa. Lakini masuala ya kusema oh sijui na nini au sijui atulize power na nini, no, hapana. Kwa hiyo kitu kama hicho ndo kitu ambacho tuliona Gatuso amekosea kwa kutufanya sisi tuonekane wabaya kulingana na kitu changamoto ambayo iliwatokea. Bro, sisi hatujapenda.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Dikini mpoteza hadi. E bana, leo tumepata nafasi ya kuja kupiga story na Oscar ambao ni meneja wa Watulize Power. Nikizungumzia Watulize Power ina maana kwamba nazungumzia Mzee Lukele na timu yake nzima. E bana, kuna hii project ambayo imeibiwa bwana kwa Gatuso Wanyanga kuhusiana na episodi yao ya pili ya Maala ambayo ipo, lakini kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba baada ya wenyewe kwenda kufanya kule, kuna moja ya majibizano ambayo haikuenda vizuri, na moja ya posti zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mzee Lukele pamoja na Gatuso Wanyanga wakiwa wanajibizana, na moja ya mujibu wa vitu ambavyo vimekuja kusadikika ni kwamba Mzee Lukele bwana amedai ya kwamba Gatuso Wanyanga amefanya vibaya baada ya kushirikisha kundi la pili ambalo linaitwa VMC. Na hicho ni moja ya kitu ambacho kilileta gumzo sana, lakini leo tupo na Oscar ambao ni msimamizi wa Watulize Power. Kuna mengi ambayo tutazungumza bwana kuhusiana na Watulize Power na kile ambacho wanachokifanya, na moja ya vitu ambavyo mpaka waje kufikia kusema kwamba Gatuso Wanyanga pamoja na timu yake nzima wamekosea ni kipi, na kuna moja ya vitu ambavyo vimetrend kuhusiana na director wao pia amezungumza kuhusiana na kile ambacho Gatuso Wanyanga bwana aliwaambia kipindi wapo location. So tupo na meneja hapa, kipindi hicho alikuwepo DRC Congo na walifanya kazi pamoja kwa wote. Tupo naye, tutazungumza naye na kuna mengi ambayo utafahamu kuhusiana na meneja bwana, kwa nini yupo hapa Tanzania na kundi nzima ipo DRC Congo. Meneja, mambo anasemaje?
Naam. Ah, fresh tu.
Harakati zinaenda,
Harakati zinaenda kweli.
Mimi kikubwa ambacho naweza nikasema kwanza, hongera bwana kwa kusimamia watu na mpaka sasa hivi tunawasikia kwenye mitandao ya kijamii na tunaona wanachokifanya.
Ndio. Ya, niseme kwamba nashukuru na pia nawashukuru mashabiki zetu kwa kutufuatilia na kusapoti kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo hapo niseme ishara Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ya.
Sawa, hivi tudadisi kwanza, imekuwaje mpaka Mzee Lukele ndo awe, yani imekuwaje Mzee Lukele awe ndo msimamizi wa Watulize Power tofauti na wasanii wengine?
Mzee Lukele ni mtu ambaye tumeanzisha naye kundi na yeye kama vile amekuwa kama vile admin wa kundi ya Watulize Power, na performance yake imeonekana zaidi ya wenzio, na ndio maana ikaonekana no, huyu inabidi awe admin na awe kama vile mtu ambaye anawaangalia kundi nzima ya Watulize Power. Yeah.
Sawa. Kuna hili ambalo lipo la kuhusiana na Gatuso Wanyanga pamoja na Watulize Power kwa ujumla, sawa. Lakini mbele ya kwenda huko, nafikiria kwamba kipindi hicho wewe ulifunga safari ukaenda kule DRC na ukakutana na wote na mkafanya mapokezi makubwa sana kwa upande wa Gatuso Wanyanga. Ilikuwaje kwanza mapokezi yake kipindi kile ambapo nyote mlisafiri kwenda kule DRC na mpaka ikaja kufikia kwenye kufanya nao kazi? Kuna mikataba ile ya hapa na pale ambayo mlifanya?
Kwanza niseme kwamba Gatuso alipanga project yake ya kuingia DRC na hivyo hivyo na mimi nilitanguliwa kuwa DRC kwenye project zangu. Ya, nikaona ni kitu kizuri ambacho tulikuwa tunakisubiri sisi kama kundi ya Watulize Power pamoja na Mzee Lukele kufanya kazi na Gatuso. Kwa Mwenyezi Mungu akasaidia Gatuso akafika Baraka, tukampokea sisi kama kundi ya Watulize Power, na alifika kwenye project yake ya kufanya show. Alipokelewa na mashabiki pale nini na nini, mambo yakawa fresh. Na sisi tukategemea gisi Gatuso anakuja tutafanya kitu kizuri. Ila naye akatuambia kwamba no, na project yangu ambayo nakuja nayo kwa sababu hapa Nataka nifanye movie ya Maala season 2, ila nataka nishirikishe kundi ya Watulize Power. Tukasema basi jambo nzuri, tukimaliza hiyo project yako na sisi tunahitaji kufanya collab ambayo itaitwa collab yetu sisi. Tukasema basi sawa.
Ilikuwa inaitwa jina gani hiyo collab?
Hiyo collab ilikuwa inaitwa Bobala bwana, kwa sababu ni movie ambayo inawakilisha Kibembe to the world, na ndo kazi ambayo Mzee Lukele anafanya pamoja na kundi yake ya Watulize Power. Na baada ya hapo alifanya show. Kwanza tulipoona chokochoko ambayo ilianza kutokea, kwa sababu kwenye orodha ya wasanii ambao watakao perform pale Baraka, wasanii walikuwa wengi, makundi mbalimbali na Watulize akiwemo pamoja na Mzee Lukele. Lakini ilivyofika kwenye kipindi, yani round ya Mzee Lukele kuperform, alikosa nafasi.
Ina maana aliyetuma Mzee Lukele akose nafasi alikuwa ni Gatuso Wanyanga au alikuwa ni nani?
Kwa upande wangu mimi nimeona ni Gatuso Wanyanga, kwa sababu Gatuso sisi tumempokea kwa furaha na tumempokea kabisa katika kundi ambayo imempokea Gatuso. Hata yeye anajua hili, katika kundi ambayo imempokea Gatuso ni Watulize Power. Imemfanyia project kubwa sana na imemfanyia promotion. Lakini tukategemea msanii wangu ata perform Mzee Lukele, ataonesha kiwango, lakini kufika kwenye hiyo mida Mzee Lukele akakosa nafasi. Alitoka na kasirika kabisa. Hapo hapo mimi nikaona kama meneja, nikasema hapa kuna jambo hapa ambalo linaendelea chini chini. Yeah. Kwa hiyo niseme kwamba na kitu kama hicho akikufurahisha, kwa sababu tukaona kawaida basi hamna shida. Wakatuambia no, mtaangalia nini moja mbili tatu, msikasirike. Basi tukasema sawa. Na baada ya hapo wakaingia kwenye project ya Maala season 2 kushoot. Sasa sisi tukazane walivyotuambia kwamba Watulize Power ndio tutafanya nao kazi, na Mzee Lukele si ndo mzee ataendana na Gatuso Wanyanga. Kwa wakasema hawa wawili ndio watakuwa wanaibeba movie ya Maala season 2, basi sawa. Lakini tukashangaa siku ya location kwa kuja kundi pinzani. Sasa hiyo kundi tukaona mashaka kwa sababu ni kundi ambao sisi hatuendani kwa sababu kwenye project zetu hatupo sawa. Tukashangaa kaleta kundi pinzani hapo hapo, tukaona mbona hili imekuwaje tena wakati sisi ndo tunajua sisi ndo tuta perform kwenye hii movie, wakati tukaona hii kitu sio poa. Tukaona basi tumeshirikishwa, hatuna namna ya kufanya nini, basi sawa. Kwanza nijue hapo siku hiyo kulitokea ugomvi 1 2 3 nini na kundi pinzani. Ikabidi director Elimika akatuweka sawa nini, hapana director wa huku na huku, sijui kiongozi manager jaribu kuweka wasanii wako chini, basi sawa tukaona poa. Tukafanya hivyo. Ikafikia msanii wangu mimi Mzee Lukele akapost kwenye mtandao wake akasema kwamba wacha mvua inyeshe tuone patakapovuja, kama mimi ni Mzee Lukele tuone. Alichoongea alimaanisha kwamba kulingana na ile kundi pinzani kwenye movie ya Maala ambao Gatuso ameshirikisha kundi mbili ambazo zinafanya vizuri Baraka, tuone kundi gani itakayoonyesha performance nzuri. Akamaanisha hivyo. Sasa kwanza sisi baada ya kumaliza season 2 tukawa tunasubiri sasa project yetu sisi na Gatuso. Oh, Gatuso akatoa lalamiko yake, oh sijui unajua nini kambini mambo mengi wanatuita haraka haraka nini na nini. Ndio hivyo hivi sijui 1 2 3 hivi director kweli director Elimika alitangulia, tukabaki na Gatuso, tukasema Gatuso tutatua naye movie. Akatoa lalamiko hii sijui nini kambini, hii sijui kupokea nini na nini hivi inahitajika. Akachukua safari akasepa.
Ina maana kwamba mkufanikiwa kufanya project yenu ambayo nyinyi mlikusudia.
Sisi hatukufanikiwa kufanya na Gatuso project yetu. Mbona sisi tukashangaa, mbona ili jambo kama Gatuso alivyokuja tukakosa nafasi ya kuperform nini nini. Basi tukaona sawa, haina shida. Sasa alivyokuja, alivyoingia hapa, alivyoingia kambini Tanzania, na mimi hapo nikachukua safari yangu na mimi nikaingia hapa. Tukakaa, baada ya kukaa tukashangaa taarifa sijui Elimika ameibiwa kila kitu, kompyuta nini, na kwenye hiyo kompyuta mlikuwa kazi ya season 2 ya Maala.
Ndio hivyo basi, kasema basi pole. Lakini kuna director ambaye ni wa hiyo kundi pinzani akapost, sijui kama alicomment kama aliposti kwenye posti ambayo Gatuso aliwahi akaposti kulingana na matatizo iliyotokea. Akasema kwamba Gatuso, nikumbuka maneno ambayo Mzee Lukele aliwahi kusema.
Huyo director anaitwa nani huyo director ambaye alijibu?
Huyo director anaitwa Sipro. Yeah, akasema kwamba kumbuka maneno ambayo Mzee Lukele aliwahi kusema kwamba tuone, subiri mvua inyeshe, tuone patakapo vuja. Kama mimi ndo Mzee Lukele tuko hapa.
Alafu kuna kauli ambayo yani tuseme kwamba kuna kauli ambayo unaiacha hapo ambayo alizungumza kwamba kama mimi ndo Mzee Lukele ambaye nimefungua Baraka Move, ngoja tuone kitakachokuja kutokea.
Ya kweli alisema hivyo. Sasa kulingana na hivyo Mzee Lukele alikuwa amaanishi hivyo. Sasa Gatuso hapo hapo akapaniki. Alivyopaniki Gatuso akakuwa kwenye, akaongea kwenye hasira sana, akamfuata Lukele inbox, akamtumia voice za ovyo sana. Kwa akaongea maneno kabisa, sijui nashukuru mmenipokea tulize pale Lukele na nini nini binadamu na nini. Mimi nika no, mbona huyu ameongea hivi? Ameshindwa kuuliza. Mimi nikaamua kumfuata director yake Elimika. Nikasema huyu jamaa ameongea amekosea na nini? Mimi nikaona hata huyu jamaa anataka kutengeneza kutangaza vita au anataka kutafuta brand pale, kutafuta mashabiki kupitia Mzee Lukele, kwa sababu Mzee Lukele si ndo namba moja pale, ndio mfalme pale Baraka. Nikaona no, huyu jamaa anataka kutafuta mafans pale kupitia jina ya Mzee Lukele. Kwa hiyo huyu jamaa anatafuta kiki. Mzee Lukele naye akaposti. Alivyoposti akasema kwamba mimi sijahusika, na jana mimi nishatangaza na mimi niliposti, msanii wangu hajahusika au sisi hatujahusika kwenye jambo lolote la matatizo yaliyotokea Elimika pamoja na Gatuso. Elimika si ndo director wa Gatuso. Nikasema hivyo. Hapo hapo nikaona Gatuso akapaniki tena. Najua mimi ali comment post yangu. Alivyoongea hivyo, mimi nikaamua tutangaze vita kwa sababu mwenyewe anataka kuitangaza vita, si tutangaze kwa sababu pale Baraka si tuna jina kumzidi Gatuso. Yeah. Kwa hiyo
Sasa kuna hiki ambacho mimi nataka nizungumze kwa niaba ya sanaa ya pale Baraka. Kwanza nataka nifahamu tofauti na Mzee Lukele, msanii mwingine nani ambaye anafanya vizuri kwenye kari yake ya sanaa pale nyumbani Baraka Kongo?
Tofauti na Mzee Lukele kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kweli, siwezi nikakataa. Kuna msanii ambaye anaitwa ni comedian hivi, anaitwa Wamarungu. Kweli tena ni msanii wa kundi yangu, ni dogo ambaye anajitahidi wa Marungu, comedy nzuri. Na kuna msanii ambaye anaitwa Damasi, anafanya vizuri. Na kuna msanii ambaye ni wa kundi pinzani ambaye jina imenitoka hapa. Naye anajitahidi kabisa, anafanya comedy nzuri, alishiriki.
Sawa, kwa upande wa wasanii ambao wako pale nchini Baraka, pale Kongo DRC, pale Baraka, yupi ambaye mnamuona kwamba anafanya vizuri sana na ambaye yupo nje kidogo na kundi lako la Watulize Power?
Kwenye msanii au wasanii ambao wanafanya vizuri pale kwenye kundi pinzani ya VMC ni comedy moja ambaye nimemfurahia na ana perform vizuri ambaye anaitwa ni Maswele. Ni kijana ambaye anajitahidi sana, anachekesha, anafurahisha. Kwa namkubali ya kwa sababu mimi ni meneja, kwa sababu inaweza kuwezekana kuna siku moja naweza nikamtaka, nikataka ingie kwenye kundi langu. Kwa hiyo Maswele kabisa anajitahidi vizuri.
Sawa, licha na Gatuso Wanyanga kufika kule, kwanza tunataka tufahamu Gatuso Wanyanga alifika kwenye mikono yenu, nyinyi ndio mmempokea mkampa hifadhi yeye na kundi lake ya kulala, kula na kila kitu pale Baraka?
Kwanza Gatuso ameitwa na sijui kama ni nani aliyemuita ili aende kufanya show.
Ina maana kwamba alikuwa anaitwa na watu wengine.
Alikuwa anaitwa na watu wengine kwenda kufanya show. Na tukaona si kama vile kundi ni msanii anakuja, inabidi wasanii wa Baraka tumpe support. Na katika kundi ambayo imetoa support ya kumpokea msanii mwenzetu ni Watulize Power. Ikafanya gharama nini, tukamuita nini, ikawa hivyo, tukampa kile anachokitaka, akasherekea, akafurahi. Kwa hiyo ndio tumetoa gharama yetu ya kumpokea msanii wetu, tofauti kwanza na project nyingine ambayo watu wengine ambao walimuita.
Yeah.
Sawa. Kwa mtu mwingine ambaye angependa kufahamu pia, kiasi gani cha pesa ambacho mlikitoa na mkasaidia kundi ya Gatuso Wanyanga kwa gharama ambayo mlifanya nyewe kwa upande wenu Watulize Power?
Sisi tumetoa kitu cha 145,000 kwa gharama 145,000, kwa sababu kulikuwa wasanii zaidi ya 20 ambao walishirikishwa, na hivyo hivyo tukaamua kwenye hizo pesa tununue vyakula, unga, nini. Kwa kuna changamoto msanii anaweza kupata changamoto. Kuna baadhi ya changamoto wasanii wamepata, kuna msanii aliumwa nini, kwa hiyo zote tukaamua kusaidia.
Ina maana yote ilikuwa ni budget ya Watulize Power ndio mlikuwa mnaendo kila kitu.
Ya, kwa upande wa kula ni budget ya Watulize Power. Kwa upande wa kumlipa shuta, ni wenyewe kwa sababu wenyewe ndio walimleta shuta wao, ya gharama ni ya kwao. Lakini kwa upande wa kula nini ni ya kwetu Watulize Power. Ya.
Sawa. Baada ya nyinyi kusadikika kwamba mmemuomba bwana tufanye na sisi project kwa sababu ya nini, iwe kama ni heshima kwetu sisi, sawa, lakini yeye alikuja kukataa. Kitu gani ambacho mlikizungumza kabla baada ya yeye Gatuso kutoka kule nani Kongo?
Sisi nilivyoelewa mimi kama meneja ambaye naelewa hali ya kempu, ndio wasanii walianza kuongea vibaya. Mimi nikabidi nikakaa nao chini nikamwambia no, kambini kuna moja mbili tatu, masuala ya depo ya kupokea yanasumbua kwa mtu ambaye anasafiri. Kwa hiyo ni kama sensa. Kwa hiyo tusimlaumu zaidi sana, hiyo ni changamoto ambayo ipo. Nikaongea nao wakabidi wakanielewa, japokuwa walikuwa na pressure sana ya kuongea mambo ya ovyo ovyo, walinielewa. Okay.
Moja ya kitu ambacho ulikuja kugundua utofauti wa Gatuso Wanyanga na Mzee Lukele baada ya wenyewe kufanya kazi, uliona kitu gani ambacho wewe meneja kwa upande wako uliona kwamba hiki bwana, ijapokuwa hatukubahatika kufanya project, labda kinaweza ikawa ni mmojawapo wa mafunzo makubwa ambayo yalikuja kupita kwa upande wa kundi yangu nzima?
Kwanza niseme ni kweli kitu ambacho nilichokiona kwa Gatuso, Gatuso ametoa elimu kwa wasanii wangu na Gatuso ameonyesha jinsi ambavyo msanii anapaswa kuishi, na Gatuso ameonyesha namna msanii anapaswa kushirikiana na watu wengine, kwa sababu kwenye sanaa au kwenye kazi kuna moja mbili tatu yanatokea, kwa inabidi msanii asiwe na hasira na nini na mambo mengine msanii inabidi apuuzie. Kwa hiyo kitu kama hicho Gatuso alikionyesha kwenye kundi langu kabisa. Yeah.
Sawa, Watulize Power bwana, nafikiria kwamba mnafanya vizuri na watu wengi wanawaona. Sawa, lakini kwenye haya kuna madai makubwa ambayo yamekuja kusikika kwamba Watulize Power, yani Mzee Lukele na timu nzima mmeshirikiana kwenye kumwangusha Gatuso Wanyanga kwa hichi mpaka aje kufikia kwenye kuibiwa. Ina maana kwamba kuna madai ambayo yanakuja kudaiwa kwamba nyie ni mmojawapo wa kuingilia wizi wa Gatuso Wanyanga mpaka project nzima iibiwe na PC iende, kila kitu kiende kwa mujibu wa comment. Kwa hiyo nyinyi pia mmepokea hiki kuonekana kwamba nyie ndio changamoto au ndio sababu kubwa?
Kwanza niseme hapana, sisi hatujashirikiana kwa changamoto ambayo imewatokea kina Gatuso. Na pia niseme kwamba kitu kama hicho ndo ambacho kimetuuzi sana kwa kutuchafulia sisi jina, wakati Fizi nzima sisi ndo namba moja. Inakuwaje Gatuso? Unajua unaweza ukaomba sapoti, sio utumie sapoti kupitia jina kwa mtu mwingine. Hamna, wewe omba tu sapoti, bana nimeibiwa, naomba sapoti, mnichangie hata 5,000 5,000, kwa hiyo unasikilizwa. Lakini masuala ya kusema oh sijui na nini au sijui Watulize Power na nini, no, hapana. Kwa hiyo kitu kama hicho ndo kitu ambacho tuliona Gatuso amekosea kwa kutufanya sisi tuonekane wabaya kulingana na changamoto ambayo iliwatokea. Bro, sisi hatujapenda. Hatujapenda na tulimwambia Gatuso asiendelee kwa sababu pale Baraka kuna wenye nao pale na kuna wasanii ambao wanamiliki Baraka. Kwa inabidi atengeneze contact fulani ili atakaporudi tena apokelewe kwa heshima, sio kwa njia kama hii. Yeah.
Moja ya kauli kubwa ambayo Gatuso Wanyanga alipanda mitandaoni na kuizungumza, alizungumza kwamba licha ya kupokelewa pale, licha ya kupokelewa Baraka, lakini baada ya kufanya project na kurudi, kitu ambacho kilimpeleka pale zilikuwa ni show. Baada ya kumaliza show akafanya hiyo season 2, kuna wasanii wengi ambao walitoka nje ya Baraka walikuja kufanya kazi, na mujibu ni kwamba walifanya budget pale, na yeye hakuenda pale kwa sababu ya bifu, lakini Watulize Power walitaka kumgandamiza wenyewe wakae naye ili asifanye na wasanii wengine. Hiki pia ni moja ya kitu ambacho mlikuja kuzingatia au mlikuja kumweka chini mkasema kwamba umekosea, tulikuwa tunataka sisi tufanye na wewe tu. Ilikuja kutokea?
Ndiyo, kwa sababu sisi kama vile Watulize Power tumetoa gharama yetu. Sasa kundi pinzani haijatoa shilingi hata 100 kwa project ya Gatuso Wanyanga. Sasa inakuwaje uchukue kundi pinzani ambayo haijakusaidia kwa support yoyote ile? Inakuwaje? Na kitu kama hicho kimetuuma sisi. Kwa sababu sisi kitu ambacho tulikuwa tunakitaka tufanye na Gatuso season 2 Maala. Afu tuzidi kuonekana kuwa wakubwa tu. Tumefanya na msanii ambayo ana jina kambini, ana jina Tanzania. Kwa kitu kama hicho ndio tulikuwa tunakitaka sisi. Lakini kakosea sasa, yeye amekosea kabisa.
Kwa ina maana kwamba nyie mliona kwamba amefanya kosa baada ya kuita wasanii wengine tofauti na Watulize Power.
Ya si tumeona kosa kubwa kuita wasanii wengine afu tena kundi pinzani. Si tumeona kosa kabisa. Kwa hiyo yeye angejitahidi, kwa sababu Watulize Power na wasanii wazuri ambao wana perform nini, angejitahidi kufanya na sisi nini, mambo yangekuwa fresh. Lakini aliposhirikisha wengine wasanii wa kundi pinzani, ilionekana imetuuzi sana. Hii ni kweli, na Gatuso apate message, ni kweli alituuzi sana sisi kama kundi ya Watulize Power.
Sawa. Utofauti na wasanii wengine ambao umesema kwamba walishirikishwa kwenye ile move na walifanya, lakini upande wenu hamkupendezwa. Hivi ikiwepo kwamba amepata tena namna fulani ya kurudi kule DRC Baraka kule Kongo, mnaweza mkamshauri kwamba bwana, ukija kwenye mikono yetu usifanye na msanii mwingine yoyote yule? Inawezekana kwa upande wenu ambao mnaweza mkafikishia message ya kusema kwamba asifanye na msanii mwingine, itakuwa ni nyie tu, kwa hali yoyote, ikiwa ni pesa mtatoa kwa njia yoyote ile ambayo mtaitaka nyie.
Ya si tunaweza, na si tunaweza kufanya hivyo. Na katika kitu ambacho tunakitaka, akija Baraka, sijui ametangaza mwezi wa 8 anaenda Baraka. Kwa hiyo haruhusiwi kufanya na msanii yoyote ule tofauti na kundi ya Watulize Power, kwa sababu sisi na au mimi meneja nimetoa kauli hii, tumejitolea kumsaidia Gatuso kwa gharama yoyote ile, hata kama alipoteza, si tutarudisha gharama, ila tu asishirikishe wasanii wengine tofauti na Watulize Power.
Kuna yale maneno ambayo kipindi kile mpo location kule Baraka, kuna yale maneno ambayo wasanii wa huu upande ambao mlikuwa muelewani nao walikuwa wanatupia kama vile vijembe vya kuwakomoa kwenye kazi kipindi mnashuti na Gatuso.
Ya, walikuwa wanatoa kwa sababu tulipoona wanatoa hizo maneno ni kuona Mzee Lukele alipewa sini nyingi na ni mtu ambaye alipewa nafasi nyingi ya kuperform kwenye movie kama ile. Sasa wenyewe walikuwa na comedian ambao ni huyo Maswele. Sasa wakaona kama vile Mzee Lukele mbona anapewa nafasi sana, kila sini Lukele, kila sini Lukele. Sasa vitu kama hivyo wakawa kama vile wanajisikia vibaya. Wakati Gatuso aliona pana Baraka ambaye anashika namba ni Mzee Lukele na ambaye ana trend sana ni Mzee Lukele, inabidi naye atafuta fans kupitia nani? Mzee Lukele. Kwa hiyo maneno yakawa mengi kabisa. Hiyo ni kweli, sidanganyi. Yeah.
Moja ya maneno ambayo yalikuja kuwauma au yalikuja kufikia we meneja na ukasikia kwamba hichi kitu bwana ni kama madharau kwa upande wangu, naona kwamba vinanishusha azi, yani vinanishusha heshima kwa njia moja ama nyingine. Ni msanii yupi ambaye alizungumza kitu ambacho ulikuja kusikia ukaona kwamba hichi ni kibaya na ukaona kwamba Gatuso anafanya hivi kwa sababu ya umaarufu, lakini kwa upande wetu hatujapenda? Alikuwa ni yupi?
Kuna msanii ambaye kwa sababu movie ya Maala ilikuwa inahitaji wanawake wenye shape. Sasa kuna baadhi ya wasanii wetu ambao na wenyewe walikuwa na shape wanawake. Sasa wenyewe wakaja wakaongea lugha kwamba wasanii wa mbona hawana shape, na wakamwambia Gatuso, angalia wasanii wetu hapa. Hao ndo watavutia movie kwenye masuala ya Maala. Sasa hawa wasanii wa mbona hawana shape, hata wanavaa sijui nini hawana shape. Sasa mimi nikija nikaangalia mbona wasanii wana vitu kweli wasanii wangu. Kwa nini namaanisha aongee hivi? Kwa hapo ikabidi mimi tukaona hiyo changamoto ikawa hivyo. Anaanza kumshawishi nani? Gatuso. Na ni kweli Gatuso alikubali huo ushawishi, alikubali kabisa. Akaamua kuona kumbe hawa ndo wana shape kuliko hawa. Ni aliwashirikisha wote. Kwa hizo lugha si hatukuzipenda kabisa. Hatukuzipenda kabisa. Yeah.
Neno moja kwa wale ambao hawajui kitu ambacho unachokifanya kama kina heshima kwa upande wako na kwa upande wa watu wa Baraka, labda kuna kile ambacho unaweza ukawaambia kama vile kuwakaza moyo wasije wakatetereka kwa haya ambayo Yalizungumzika bwana na Gatuso Wanyanga kwa upande.
Kwanza niseme kwamba Gatuso ni msanii, hivyo hivyo Mzee Lukele ni msanii. Kwa kuna vitu watu wanakaa chini wanashirikiana, na niseme kwamba na kitu chengine ambacho naweza nikawashauri watu wa Baraka, wajue kupitia sanaa ndo mtu anapata utajiri, na kuna zile beef au kiki mnaweza mkazitengeneza. Kwa msitengeneze kiki ya ndani, no, mtengeneze kiki ya kutafuta mashabiki na kutafuta pesa na kutafuta jina. Sasa wasanii wa Baraka wanatafuta kiki ya, yani kiki mbaya sana, kiki ambayo inafika hadi ndani rohoni. Kwa kwenye sanaa hiyo kiki hainaaga kabisa. Kiki ni biashara, kiki ni kutafuta mashabiki. Na hivyo hivyo Gatuso inabidi aelewe kwa sababu ipo Tanzania, na kuna mara mbona Gatuso alikuwa kwenye bifu na Jackson, kwa hiyo si walikaa chini. Sasa hivi wanashirikiana. Kwa hivyo ndo sanaa inapaswa kuwa. Na hivyo ndo nitaki niwashauri pamoja na Gatuso na wasanii wa Baraka.
Sawa, labda kuna ile namna fulani ambayo mtu mwingine anaweza kapenda kufahamu kutokuelewana kwa VNC na hiyo Watulize Power. Uoga hata mitaani ya kikutano uoga wasalimiani.
Ya, ni kweli kwa sababu kuna festival ambayo iliandaliwa pale Baraka. Baada ya kuandaliwa hiyo festival ambao kuna anaitwa nani hapa kiongozi wa Baraka ule anaitwa kiongozi ambaye anayesimamia Baraka. Mama kama Mama de la Ville. Sasa huyo akashirikisha hiyo festival, akatengeneza hiyo festival, ikabidi wasanii wa kundi pinzani tukashirikiana. Lakini ilivyofika Watulize Power, Mzee Lukele kwenda kwenye stage, alivyoshika mic na akazimia. Ilitokea bro.
Ina maana kwamba kwenye show anaenda kuperform alafu akazimia kule mbeleni.
Akazimia. Saa ilivyokuja kugundua kwenye mic, sijui anapaka paka hivi mafuta mafuta vya nini, wana tukaona mambo ya ushirikina. Na kitu ambacho kilichosababisha hao watu wajikute kama hivyo ni msanii ambaye alikuwa ni director wangu, alikuwa director wa Watulize Power, kwenda kujiunga kwenye hiyo kundi. Kwa kuna secret ambayo alikuwa nazo Watulize Power, akawa anazihamisha kule. Kwa kuwachokonoa majamaa au kuwaweza au kuwachokoza, inabidi tufanye hivi, tuongee, tufanye hivi. Kwa ikawa kama yeye ndo anatengeneza hiyo vita. Huyo jamaa, huyo director aliyetoka kundi ya Watulize Power na kwenda kundi pinzani.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Venasi, yes, alikuwa anaitwa Venasi. Yeah.
Ndio sababu ambapo alienda kuzungumza kule bwana tumroge Mzee Lukele anguke nini kwa sababu asipate nafasi ya kuperform.
Yeah, na kulingana na swala ya hiyo kundi, yani hawanaga kimoja hata kidogo. Hawakaki kimoja kabisa. Yani kama ni masuala ya kupishana wanapishanaga tu hivi. Na ikiwa masuala ya performance sijui nini, wakienda Katanga kule, wakienda Mboko, yani kila watu wanafanya kwenye round yao, ila kushirikiana hamnaga. Hamnaga kabisa.
Sawa, neno moja kwa wale watu ambao wanamkubali Mzee Lukele kwa upande wa kazi zake na kile ambacho kimekuja kuwapitia baada ya Gatuso Wanyanga kukataa kazi yenu ambayo mlikuwa mnataka kuiandaa kwa upande wa kufurahisha mashabiki zenu na kuwaonesha kwamba mmepokea msanii kutoka Tanzania, lakini haikubahatika bwana kufanya naye. Labda kuna kile ambacho unaweza ukawaambia kama kuwakaza moyo, labda inaweza ikawa moja ya kitu ambacho wanatamani mwezi wa 8 kuja kukiona.
Ya, niseme kwamba watu tuzidi kumkubali Mzee Lukele na tumpe support kwenye mitandao yake yote. Na hivyo hivyo kuna kitu ambacho kinaandaliwa na kimesha tiki, ni kwamba Mzee Lukele mwezi wa 7 tarehe 7 7 7 anakuja kufanya show hapa kambini, na hiyo deal tayari imeshatiki. Kwa hiyo hilo jambo litafanywa matangazo soon hapa. Matangazo yatafanywa hapa kambini na Baraka watafanya matangazo. Kwa hiyo tuzidi kumsupport Mzee Lukele kwa safari yake atakayoingia hapa kambini. Mwenyezi Mungu amsaidie. Kwa hiyo nitawaomba mashabiki wa Watulize Power. Okay.
Bwana, naweza nikasema kwamba nafikiri umesikia mengi sana ambayo bwana yalienda kusemekana huko DRC. Bwana, moja ya sanaa ya hapo Baraka, nikizungumzia Kongo bwana, ni kwamba watu bwana hawaelewani. Ina maana kwamba kule ikiwa kwamba kundi na hili na lile hawaelewani, ina maana kwamba hata kwenye kusalimiana bwana mitaani hawasalimiani. Hicho ni kitu ambacho wanazingatia sana kwenye kazi zao kule. Na pia kuna yale ambayo meneja amezungumza bwana. Gatuso Wanyanga alifanya kosa kubwa Baada ya kuita wasanii wengine kwenye makundi mengine. Licha na Tanzania hapa ndio tunaweka bifu, lakini kuna wale wasanii bwana wanatoka huku na huku wanakuja kufanya kazi na wasanii wengine, lakini kwa upande wa Baraka bwana, DRC Congo havieleweki kule, ina maana ni mbwai mbwai, watu hawaelewani, kama ni ugomvi ni ugomvi kila siku. So na kuna hiki ambacho Mzee Lukele bwana atakuja kufurahisha watu hapa. Imesemekana kwamba mwezi wa 7 7 7 sijui nini atakuja huku hii 2026, yupo njiani anakuja. Kwa upande wa hapa Tanzania au hapa Checheni Nyarugusu, ni kwamba mkae tayari bwana, msanii kutoka DRC Congo anakuja huku kuwafurahisha. Naweza nikasema tu mengi meneja ameshazungumza, basi tutakutana kwa wakati mwingine, kwa sababu nipo hapa kupiga hatua ya kumtafuta Mzee Lukele tupate story naye azungumzie yale ambayo Gatuso Wanyanga alimwambia kwenye sikio kule kipindi kile wanakaa wakifanya project ya Maala, lakini bahati mbaya ilikuja kuibiwa. So tutakutana tu kwa wakati mwingine, asante.